Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati timu ya Dar es Salaam Young Africans ikiripotiwa kuwa katika mazungumzo na Asante Kotoko ya Kumasi Ghana kwa ajili ya mchezo wa kimataifa wa kirafiki ili kujipima na kujiweka fiti na michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2021-2022. Timu hiyo ya wananchi Jumapili hii itashuka dimbani katika uwanja wa Azam Complex huko Chamazi kukipiga na Jeshi la Kujenga Uchumi yaani JKU kutoka Zanzibar kuanzia mishale ya saa 1 kamili usiku. Yanga chini ya Mohamed Nasruddin Nabi huenda kwa mara ya kwanza akamtumia Balama Mapinduzi Kipenseli ambaye alikuwa nje ya dimba takriban msimu mzima ulioisha akiwa majeruhi na sasa yupo fiti na inabakia kwa kocha tu kumtumia. Kipindi hiki ambacho ligi imesimama na Yanga ikishika nafasi ya pili katika msimamo wa NBC Premier League baada ya kushinda michezo miwili, mashabiki hawajaridhika na safu yao ya ushambuliaji kwa kukosa magoli, na sasa kocha analifanyia kazi hilo la kupoteza nafasi nyingi za kucheka na nyavu ili timu hiyo iwe na uwezo wa kupachika magoli mengi na kuweza kuwapa furaha mashabiki wao. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.